Uhali gani mwanamichezo, na wakati mwingine wa kuingia viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Liverpool wana uhakika mlinzi wa Uholanzi Virgil van Dijk mwenye umri wa miaka 33 ambaye mkataba wake unakamilika majira ya joto atasaini mkataba mpya wa miaka 2 na klabu hiyo. Real Madrid hawana nia ya kumsajili Van Dijk msimu huu wa joto licha ya ripoti kuhusishwa na Mholanzi huyo. Beki wa kushoto wa Bayern Munich Alphonso Davies mwenye umri wa miaka 24 yuko tayari kuhamia ligi ya Premier msimu huu huku Manchester United na Liverpool wakiwa miongoni mwa vilabu vinavyomhitaji. Manchester United umeweka bei ya awali ya takriban pauni milioni 50 kwa mshambuliaji wa Uingereza Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 27. Arsenal inamtafuta mshambuliaji wa Wolves Mbrazili Matheus Cunha mwenye umri wa miaka 25 ambaye anaweza kupatikana ikiwa klabu hiyo ya Midlands itashushwa daraja kwenye ligi kuu Uingereza. Winga wa Brazil Antony amepewa ofa ya kuondoka Manchester United mwezi Januari, lakini klabu hiyo haitaki mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 aondoke kulingana na wakala wake. Wakala wa Dani Olmo amewasili Manchester huku vilabu vingi vya ligi kuu Uingereza vikiwemo Manchester United na Manchester City vikitaka kuchukua fursa ya kupambana na Barcelona kumsajili kiungo huyo wa kati wa Hispania mwenye umri wa miaka 26 kabla ya tarehe ya mwisho ya uhamisho. Kuna nafasi kubwa ya mshambuliaji wa Paris Saint-Germain na Ufaransa Randal Kolo Muani mwenye umri wa miaka 26 ambaye amevutia Manchester United na Liverpool kuhamia ligi ya Premier Januari. Fiorentina wanavutiwa na beki wa pembeni wa Parma mwenye umri wa miaka 25 Woyo Koulibaly. Kocha wa kikosi cha kwanza cha Liverpool John Heitinga anaongoza orodha ya watu wanaowania kuchukua nafasi ya Carlos Corberan kama kocha wa West Brom. Manchester United iko tayari kuongeza hamu ya kumnunua kiungo wakati wa Atalanta Ederson, lakini timu hiyo ya Italia haitamuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 mwezi Januari na itataka angalau pauni milioni 60 kununua mchezaji huyo wa kimataifa Brazil. Meneja Chelsea Enzo Maresca amesema klabu hiyo inataka kumbakiza forward wa Ufaransa Christopher Nkunku katika klabu hiyo licha ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 kuhusishwa na kutaka kupata kandana zaidi katika kikosi cha kwanza. West Ham wanataka kumsajili mshambuliaji katika dirisha dogo la usajili la Januari, lakini watalazimika kutafuta fedha kwa kuuza wachezaji iwapo wanataka kusajili mchezaji yoyote. Mchezaji wa kimataifa wa Ujerumani Jonathan Tah mwenye umri wa miaka 28 ameamua kujiunga na Barcelona kwa uhamisho wa bure wakati mkataba wake na Bayer Leverkusen utakapokamilika msimu wa joto. Liverpool wanatazamia kusajili wachezaji wa beki wa kulia na wa kushoto katika miezi michache ijayo, vyanzo vimeiambia Caught Offside. The Reds wanakabiliwa na hali ya wasiwasi ya kumpoteza Trent Alexander-Arnold kwa uhamisho wa bure huku mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza akikaribia mwisho wa mkataba wake Anfield. Kama ilivyoripotiwa awali, Liverpool wamemlenga beki wa kulia wa Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong kuchukua nafasi ya Trent Alexander-Arnold huku baadhi ya mazungumzo tayari yakifanyika. Kuna kitu lazima kibadilike kwa Manchester City kubadilisha hali ya sasa, na inaonekana kwamba harakati zao za kumtafuta Jamal Musiala wa Bayern Munich zinategemea kuuzwa kwa Kevin De Bruyne. Pep Guardiola aliwaona mabingwa wake wa Premier League wakijikwaa tena siku ya Boxing Day, safari hii dhidi ya Everton, na huku dirisha la usajili la Januari likiwa karibu kufunguliwa. Man City wanatakiwa kuwa moja ya timu zenye shughuli nyingi zaidi katika mwaka mpya. Tayari kuna tetesi kwamba City wanawinda mshambuliaji mwingine. Kwa mujibu wa vyanzo vya Caught Offside vinafahamu mipango ya uhamisho wa Paris Saint-Germain, Milan Skriniar anatazamiwa kupatikana kwa dirisha la uhamisho la Januari kwa pauni 35 huku vilabu vingi vikionyesha nia ya kumsajili kama Newcastle United.